Kituo kikuu cha mabasi kiwe wapi? Sio DC, sio LATRA, bila kujali source ya hiyo fund itatoka wapi. Ni wananchi wa ule mji husika. Wananchi hawawezi kukusanyika wote. Wana baraza ambayo ndio mamlaka ya mji husika. Inaweza kuwa jiji au manispaa au halmashauri ya wilaya au halmashauri ya nini? Ya mji kama nini. Ndio wanaosema kituo kikuu cha mabasi ni mahali fulani. Now kituo kikuu cha mabasi mkishapendekeza na mkakijenga, that is the destination of that area. Yaani ukisema destination, unapoenda Tunduma kwa mabasi yanaelekea wapi? Ni kwenye kituo ambacho kiliamuliwa na nani? Hata kituo kikuu cha mabasi hakijaamuliwa baada ya kumalizika kujengwa. Kilishaamuliwa kabla ya kujengwa. Lulandala DC hakuwepo, Magesa mkurugenzi hakuwepo, wala sina hakika kama nauli kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Na halmashauri ni baraza hili, na yanayopitishwa na baraza hili yanakuwa ni sheria. Sasa kwa mfano mimi DC, mkuu wa serikali wa wilaya, kazi yangu ni kuhakikisha sheria ambazo zimetungwa zinasimamiwa na zinatekelezwa. Sheria hizo zinaweza kuwa za serikali kuu na au serikali za nini? Za mitaa mlizopitisha ninyi. Jambo mkilipitisha ninyi, sasa tunakwenda. Sasa zilipitishwa lini? Ninyi hamkuwa mnapi, kwa sababu niliona kuna maswali na watu walikuwa wanakuja viongozi, anasema sisi hatukuambiwa, hatukushirikishwa kwenye swala la stendi kuwa pale. No, stendi kuwa pale ilikuwa haijadiliwi baada ya kumaliza kujenga. Stendi kuwa pale ilikuwa ni mjadala kabla ya kufanya nini? Ya kujenga. Serikali kuu ambayo mimi ni mwakilishi wake, ninyi mmeraizi mradi, mmechagua Mpemba, ikapeleka Mpemba. Kuna watu na ninyi nashangaa mna sijui, natamani ifike mahali na DC basi aruhusiwe kusimama jukwani kujibu. Yaani kuna watu wanasema sisi hatuhusiki. Hauhusiki vipi? Wewe jambo lolote linalopitwa kwenye hii miaka mitano mwenyekiti, maadamu hii halmashauri unaiongoza wewe, hamwezi kusema nyinyi hamhusiki. Tumeanza kujenga 2000 na ngapi ile stendi? 2000 na ngapi? Hii halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa haipo. Silikuwepo. Ilikuwa haina uongozi. Silikuwa na mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa anaitwa nani? Sio dhambi kumtaja mwenyekiti. Mwenyekiti wa halmashauri alikuwa anaitwa nani?
Mwafongo.
Alikuwa anaitwa nani?
Ali Mwafongo.
Ali Mwafongo, akiwa na madiwani wake wanaongoza hii halmashauri. Ndio stendi imeanza kujengwa pale. Halmashauri mlishaamua stendi iwe Mpemba chini ya uongozi wa mwenyekiti wa halmashauri Ali Mwafongo. Sasa imejengwa imeisha, ndio stendi kuu ya mji wa Tunduma. Serikali kuu mlipoomba imeleta fedha, mkaanza kujenga stendi, imeisha, ndio stendi kuu. Hata unataka eti kwenye kutumia tuanze tena kujadiliana kwamba jamani tuanze kutumia lini? Sikilizeni. Ukimuozesha mtoto wako mke kuhusu akishaolewa ameingia ndani, hata rudi kuomba kibali cha kuzaa mtoto. Akishaolewa ameozeshwa, ndoa mmefanya, kinachofuata mtaona tu ni mtoto njoo ana mimba wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sio mbona ukuja kuomba kibali cha kuzaa? Uliozesha. Wewe mimi kwa mfano nimeoa Mnyaturu. Tunamjua mwenyekiti. Wewe sasa, wewe mwanangu, mbona umezaa na Mnyaturu hujaja kuniambia? Baba, tulipokwenda kutoa mahali ukaniozesha. Yanayofuata ni matokeo tu ya kilichofanyika. Stendi ya Mpemba iliamuliwa 2019, halmashauri hii ikiongozwa na wao. Ninyi mnaogopa nini? Na mimi niwaambie wananchi wana akili timamu. Wana akili timamu sana. Asikudanganye mtu eti wewe utaadhibiwa, eti utakosa udiwani, au kuna mtu anasema atakosa eti kwa sababu ya ile stendi. Never. Situpo hapa, Mungu atupe uzima. Mungu atupe uzima. Kama hizo ndio hoja. Yaani mtu anatembea nazo mfukoni. Hoja hizo zinajibika. Unaweza kusema halmashauri wakati huo tulikuwa hatuna nguvu ya maamuzi, tulinyimwa, aliyekuwa anaamua ni mkuu wa wilaya. Basi hamna sababu ya kupewa halmashauri tena, maana mkuu wa wilaya ndo atakayeamua tena. Kwani serikali kuu mtashinda nyie? Mimi nilivyo, kama unasema ninyi kumbe mkiwa kwenye halmashauri hamna maamuzi, kwa nini muongoze? Yaani hata kwa nini siwajibu? Nyinyi ni wenzangu. Tunasema ukweli.
Stendi kuu ya Tunduma ni Mpemba. Lakini ninyi mna mamlaka siku nyingine mkiona mna hela. Mwenyekiti, si mnakusanya hela? Mna mamlaka siku nyingine mkasema tu hii Mpemba iwe stendi ya kawaida, tunaanza mjadala upya, tunajenga stendi kuu nyingine kwa mapato yetu ya ndani. Mkijadili mkapata baraka zote, mkapata fedha, mkaijenga stendi kuu nyingine, hiyo ni sheria. Tuliopo sisi kazi yetu ni kufanya nini? Saa hizi hamna stendi kuu. Stendi kuu ni wapi? Ni Mpemba. Tutaendelea kusimamia kwenda wapi? Mpemba. Lakini ninyi baraza hili mna busara zaidi, na mimi nasema busara zaidi. Mtu eti yeye mwenyewe aliamua kujenga stendi Mpemba, halafu leo yuko pembeni ananyanyua bango anasema anapinga stendi ya Mpemba. Wewe huyo unamwona ana busara huyo? Kama mnaogopa nyinyi kujibu, basi mimi nasema anakuwa hana. Si aliamua mwenyewe kujenga pale? Nyinyi mna busara zaidi. Mkasema mbona mabasi ya Dar es Salaam yanafika usiku sana hapa Mpemba ni mbali. Tumetumia busara. Wakiwa na yadi binafsi, kwa sababu kote sheria hiyo inahusika, yani imekuja ruhusiwa yadi binafsi. LATRA wamekagua wameridhika, halmashauri mmekagua mmesema pana vyoo, panafaa kwa usalama, watu wafike hapa, tuwaruhusu au wafike mjini. Hata saa hizi, na ilitoka kwenu ninyi madiwani mliopo hapa na wote nyinyi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba haya magari ya watu wanaofika usiku saa 3 saa 4, tafadhali. Tukasema hao wakipata yadi mjini, maana hamna stendi kuu nyinyi mliojenga mpaka saizi, na mjabadili sheria mkabadilisha stendi kuu, na mtabadilisha mkiwa na fedha za kujenga nyingine. Saizi ni ile mliopewa pesa na serikali kuu ya Mama Samia Mpemba. Tukasema haya hayafiki, tayari magari hayafiki, magari yanafika, sio yote, wale waliotafuta nafasi. Lakini haya 150 kutoka Mbeya Tunduma, destination ya Tunduma ni Mpemba. Kuna watu wanasema waziri mkuu alitoa maelekezo. Mimi nimepokea barua ya waziri mkuu ikinikumbusha utekelezaji wa maelekezo aliyoyatoa. Hilo halimo. Kwa hiyo hakutoa hayo maelekezo. Hilo halimo. Mimi DC wa Momba, na naongea media zikiwa zinasikiliza. Kwa hiyo ingekuwa halimo ningesema hilo halimo. Waziri mkuu hakuna mahala alipoelekeza kwamba hakikisheni magari yakifika stendi kuu yanatoka stendi kuu yanaendelea kuja huko mbele, hapo tengenezeni vituo yatakaposimama hayo magari yanatoka nje ya mkoa. Anajua kwamba tulipeleka fedha kwa rais kwenye serikali kuu kuomba stendi kuu ambayo ndio destination. Na pale unapokuwa destination unapoishia, wale wa mbele wanatafuta njia nyingine za kusafiri. Dar es Salaam hata stendi kuu ilipokuwa Ubungo, ukishashuka Ubungo unaenda Mbagala, changamoto iko inabaki pale pale. Yes. Sasa imekuja Mbezi. Sisi iko Mpemba ndio stendi kuu yetu. Tumekubaliana swala la usiku saa 4 saa ngapi? Mheshimiwa madiwani, mbona tunaelewana kwenye mambo mengi? Hili hamkuliharibu ninyi, ila halmashauri hii iliamua. Ili inapoamua huyu hakuwa mwenyekiti, na hawana namna ya kujitetea, na ni wajibu wetu kusimamia maamuzi yaliyofanywa. Tunazungumzia stendi, hata ninyi mnasema mbona mmeanza kutumia stendi bila kibali chetu? Mimi nitawaulizeni, hospitali ya Mpemba ya mji simeanza kutumika? Ilipoisha mlikuwa mnahitaji mtu aje aombe kibali cha kwanza kutumia hospitali ya Mpemba ya mji? Mlihitaji mtu aje aombe kibali? Ukiozesha mke kuhusu kuzaa haji kuomba kibali, anaomba kibali cha kuoa. Nataka kuoa Mnyaturu baba, ndio tunacho kibali tunachoomba. Hapo tunasema oa, twende tukatoe mahali, tunaenda. Ukishaniozesha sasa, watoto wanaokuja ndio lengo lenyewe la kufanya nini? La kuoa. Hatuhitaji kunyosheana mikono kwenye jambo hili. Kati yetu hapa hakuna aliyetunga sheria ya kuwa pale, lakini halmashauri ndio iliyotupeleka pale kwa ile stendi kuu, na sisi tutasimamia iendelee kutumika. Sisi kama serikali tusimamie tu yaliyoamuliwa na ambayo kwa sasa kwa mujibu wa sheria yanatekelezeka.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.